Linaloelezea kuhusiana na HAMALATUL ARSH, kiumbe wa HAMALATUL ARSH. Kiumbe huyu ni kiumbe ambaye tuliwahi kumwelezea katika darasa nyingi sana ambazo zilizopita katika chaneli yetu hii.
Hii.
Tumewaleta katika hali ambayo ni hali kubwa sana kuliko vile ambavyo ilivyokuwa inazoeleka. Wengi sana ambao watu ukifuatilia katika darasa waliweza kuwachukua hawa viumbe HAMALATUL ARSH.
Viumbe
Ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka automatically kwa ajili ya kusaidiana na waja wake waliokuwa wema. Wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat OnlineTV. Kama ilivyo ada, ikifika wasaa kama huu tunaweza kupata madarasa mbalimbali, na kama kawaida yetu leo tuko na Sheikh Jureej Mo Ruhaniyyaat. Yuko na masuala mawili matatu kama ilivyo ada yake ya kuweza kuwafundisha umma wa Kiislamu juu ya harakati mbalimbali za kuweza kujikwamua kimaisha. Moja kwa moja twende kwake yeye ili tusikilize anajipya gani au ana elimu gani leo anataka kutupa. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Naam, kwanza kabisa kama kawaida au kama ilivyo ada, leo ndugu zetu Waislamu umewaandalia jambo gani?
Mashallah, leo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasoma somo kubwa sana, somo ambalo leo nimekuandalia ndugu yangu mfuatiliaji. Ndugu mtangazaji, umeniuliza swali hili na insha Allah nina kitu gani ambacho leo nimeweza kuwaletea wafuatiliaji wetu ili waweze kupata istifada. Leo nimekuja nina somo, lakini hili sio somo au ni somo linaloelezea kuhusiana na HAMALATUL ARSH, kiumbe wa HAMALATUL ARSH. Kiumbe huyu ni kiumbe ambaye tuliwahi kumwelezea katika darasa nyingi sana ambazo zilizopita katika chaneli yetu hii. Leo ndugu yangu nitaelezea kuhusiana na huyu kiumbe wa HAMALATUL ARSH. Kwanza, HAMALATUL ARSH ni nani? Naelezea haya kwa sababu hamala tulikuwa nao ni viumbe ambao tulikuwa nao, na viumbe hawa watu wengi sana waliweza kuwachukua alhamdulillahi, na walikwisha. Baada ya kuisha kuwapata tena ilichukua changamoto ya muda mrefu, na sasa hivi alhamdulillah tuko katika harakati za kuweza kuwarudisha na wapo. HAMALATUL ARSH ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, HAMALATUL ARSH ni malaika. HAMALATUL ARSH ni malaika ambao wenye kuibeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa viumbe ndio viumbe ambao wameelezewa ndani ya Qur'ani tukufu, Allah aliposema wahumilatil arshi, na viumbe wale ambao wahamilatul arshi, kitu kama hicho katika surati Haqa. Ukisoma vizuri utaikuta hiyo aya. Kwa hiyo walioelezewa pale ni viumbe ambao viumbe hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kuibeba arshi ya Allah. Kama tunavyofahamu kwamba hawa viumbe malaika hawa ni viumbe wakubwa sana, ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewapa nguvu na uwezo ni mkubwa sana, na ni viumbe wakubwa takatifu watakaweza kukibeba kiti cha Mwenyezi Mungu kitakatifu, arshi yake. Sasa hawa viumbe wa kimajini ambao wanaitwa HAMALATUL ARSH. Kwa nini wanaitwa HAMALATUL ARSH? Wanaitwa HAMALATUL ARSH kwa sababu uwezo wao pia ni mkubwa sana. Uwezo ni mkubwa. Kama sisi leo unamkuta mtu anaitwa Muhammad. Kwa nini anaitwa Muhammad? Anaitwa Muhammad kwa sababu huyu ameiga, amechukua jina la mtukufu ambaye ni Muhammad. Sasa yeye sio Muhammad ila anajifananisha na Muhammad. Unaona, kwa maana ya kwamba inajulisha kwamba ni jina tukufu na ni jina ambalo la mtu mwenye uwezo ni mkubwa na ni jina la hivyo. Kwa hivyo leo hawa HAMALATUL ARSH tumewaleta katika hali ambayo ni hali kubwa sana kuliko vile ambavyo ilivyokuwa inazoeleka. Wengi sana ambao watu ukifuatilia katika darasa waliweza kuwachukua hawa viumbe HAMALATUL ARSH, walifanya mambo makubwa sana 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 sana. Niseme tu kwamba sisi hatujinadi wala hatutangazi wala hatugawi, isipokuwa hii ni ilmu Kama elimu nyingine ambavyo kama tulivyosema kwamba hii ni sayansi katika Uislamu. Na sayansi katika Uislamu ipo. Sayansi katika Uislamu ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Naam. Tulielezewa katika Qur'ani kuhusiana sawa sayansi ambazo walizifanya wenzetu waliopita. Nabii Allahi Daud, Nabii Allahi Suleiman bin Daud alikuwa akiishi na hawa viumbe wa kimajini. Hii ni sayansi ambayo ndani ya Qur'ani tukufu tunaelezwa na tunaambiwa jinsi ambavyo walivyokuwa wakiishi. Walifanya mambo ni makubwa, walikuja wakatengeneza misikiti, lakini hivyo hivyo kadhalika unaweza wakafanya mambo ni makubwa, sio hilo tu lisilokuwa hilo. Kwa hiyo unaweza wakatumika pia katika hali ya mafanikio katika maisha na mambo kadha wa kadha. Leo hii nitatoa elimu kuhusiana na huyu kiumbe HAMALATUL ARSH. Huyu kiumbe HAMALATUL ARSH ni kiumbe ambaye ukiingia katika sayansi katika Uislamu, sayansi katika vitabu, kiumbe huyu ni kiumbe kwanza ni mcha Mungu. Kiumbe huyu ni kiumbe mwema. Kiumbe huyu ni kiumbe mzuri. Ni kiumbe ambaye automatically Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe huyu, anapenda sana watu wema, anapenda sana kushirikiana na viumbe wazuri. Kwa nini nyumbani kwako unachoma udi? Kwa nini nyumbani kwako unaweka manukato? Kwa nini nyumbani kwako unapuliza ile yu fresh sijui, unaona, ili kunukie? Kwa sababu viumbe wazuri waweze kuwepo pale. Je, hao viumbe ni kina nani? Wapo viumbe wema, majini wema, wapo viumbe wema, malaika. Unaona eh? Tunasema kwamba tutafukuza viumbe wabaya na viumbe wema waweze kuwepo. Sasa hawa viumbe wema na wazuri huwa wanapenda sana watu wazuri safi. Unaona eh? Hawa sasa watakapokuwa wamekaa katika mazingira ya vile inavyotakikana katika mazingira yao, ndipo sasa unaweza ukafanya mambo makubwa pamoja na wao. Hawa unaweza ukawaita, lakini mlolongo wake wa kuwaita kidogo ni mrefu. Na ndio maana tukasema turahisishie watu katika namna ambayo wale ambao wanafanya kazi, wale ambao wanajishughulisha katika kufanya kazi zao kuhitaji usaidizi. Hawa viumbe ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka automatically kwa ajili ya kusaidiana na waja wake waliokuwa wema. Wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwani, saidianeni. Mwenyezi Mungu hii ni kauli ambayo anayotupa sisi pamoja na hawa viumbe na viumbe wote wema na wazuri. Saidianeni katika wema na saidianeni katika mazuri, saidianeni katika yaliyo ya kheri, yaliyokuwa na faida kwenu nyinyi, na wala msisaidiane katika mambo maovu na machafu. Na ndio maana tunaangalia hata yule ambaye anayekuja, huyu anahitaji HAMALATUL ARSH. Je, anahitaji HAMALATUL ARSH kwa ajili ya nini? Lazima unamuuliza mtu hiyo, kisha baada ya hapo unakaa naye chini kwa ajili ya kumpa mkataba na viapo vikali kwamba ni huwezi ukaenda kufanya jambo moja mbili tatu. Ukifanya jambo moja mbili tatu utaingia minalladhina yashrukuna billah, utaingia katika wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, utaingia katika wale ambao wanamuudhi na kumwasi Mwenyezi Mungu. Asili ya vitu vyote ni halali, isipokuwa uharamu utaingia katika vile ambavyo utakavyoweza kumtumia. Kwa hiyo HAMALATUL ARSH, wale ambao walimchukua HAMALATUL ARSH, kuna ambao walienda kinyume, walienda vibaya, kisha ikawashinda, wakaja na kuomba, shekhe, tunaomba msaada wa msasa ili tuweze kuendelea na kufanya kazi vizuri kama vile tulivyokuwa tukifanya awali. Ukiangalia, kwa sababu walikuwa waliingiwa na tamaa, wakafanya yale ambayo yalikuwa hayafai na sio makubaliano katika namna ya kuwachukua hawa HAMALATUL ARSH. HAMALATUL ARSH ni fimbo maalum, tutakuja kuelezea kwamba je, sayansi yake ni ipi mpaka inafikia katika hali ambayo unaweza kufanya naye kazi na kufikia katika mazingira ya pale unapotaka kufika katika mafanikio. Hasa mtumie katika hali nzuri, katika wema. Wema ni kupata maisha mazuri. Wema ni kuvuta kitu kizuri. Wema ni kutuma kitu kizuri. Wema ni kujifaidisha katika mazuri. Hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio mazuri. Tunaelezea haya kwa sababu wengi wanapenda kufikia pale wanapotaka kufika, lakini inakuwa ni ngumu kutokana na hali. Sasa wewe ambaye imekuia vigumu kumpata HAMALATUL ARSH, wasiliana nasi Ili tuweze kukupa elimu hii, lakini uweze kufika pale ambapo unapaswa kufika. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Katika darasa nyingine tutakuja kuelezea kwa upana tena, kwa sababu wako njiani na wanakamilika muda si mrefu.
Naam, kumbuka hii ni sayansi katika Uislamu.